Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kama nilivyotangulia kuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti. Tunaangalia yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti husika. Naanza na gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe linaandika kina Chenge Tibaijuka kula kibano escrow leo, uchunguzi dhidi ya majaji washika kasi. Pichani anaonekana Andrew Chenge, Profesa Tibaijuka, William Ngeleja. Huku chini kuna habari hatima ya kina Lowassa Membe, CCM kimya. Haya, wawili wauawa uporaji fedha za vikoba Dar es Salaam. Mtanzania linaandika mwanajeshi mwingine JKT mbaroni. Rais Kikwete Paul Kagame ana kwa ana. Mtazamaji wa Channel 10, katika tasnia ya uandishi wa habari, katika nyanja mojawapo ya kupata habari katika picha huwa ndiyo inasemwa kwamba ndiyo njia moja maridadi na ni bora kabisa. Ukiangalia picha hii unaweza ukajiuliza maswali zaidi ya 1000 na ukapata majibu zaidi ya 1000. Chukulia hii picha, anaonekana hapa mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Jakaya Kikwete akimwaga Rais Paul Kagame wa Rwanda aliyekwenda kumwomba udhuru ili kuondoka kabla ya kumalizika kwa mkutano 16 wa kawaida wakuu wa nchi za Afrika Mashariki uliofanyika Februari 20. Fikiria mengi yalisemwa kipindi fulani hapa, lakini unavyoona ile picha unapata kitu gani? Haya, tuachane na habari hiyo. Habari nyingine anasema CCM ya mjibu Maalim Seif. Haya, nanukuu hapa: ni bora Maalim ajiondoe na kufuta ndoto ya kuingia Ikulu, kwani kama alikuwa na lengo la kuandika historia ya maisha yake basi ajue amekwama. Mwisho wa kunukuu. Na mnukuu sasa Maalim mwenyewe na anasemaje? Safari tuliyoianza ina lengo la kuondoa kasoro zote zilizotokea katika utawala wa CCM, ikiwamo ubaguzi na misingi ya wapi umezaliwa, asili yako, rangi yako na nywele zako. Mwisho wa kunukuu. Zanzibar Leo linaandika Zanzibar Airport kuhudumia abiria 1,100,600. Haya, presha kusini kaskazini B juu. SMZ SMT zapania kukuza utalii. Raia Tanzania, mawaziri wa Kikwete bado wana maumivu, walia na kamati tume kwa kuwaonea bila sababu. Pichani wanaonekana mawaziri wa zamani hapa: Edward Lowassa, Profesa Sospeter Muhongo, Hamisi Kagasheki, Dr. Emmanuel Nchimbi, Dr. David Mathayo. Habari nyingine ni kuhusiana na uhamiaji. Dola ya kwama kumfukuza mhamiaji alipigwa PI wiki mbili zilizopita, bado aishi hotelini Dar es Salaam, ubalozi wake wa haha kumnusuru. Haya, habari nyingine, vigezo alivyotumia sita TPA vya bainika. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Mbatia aichana sera mpya elimu, asema imelenga uchaguzi mkuu, aitaka tume ya elimu. Haya, UVCCM wafunga ofisi za viongozi, hakimu polisi kortini kwa rushwa. Habari ukurasa wa 5 wa Sauti ya Watu Tanzania Daima. Majira uraisi 2015, wana CCM waanza kushikana uchawi, vigogo watuhumiana kila mmoja kuandaa mgombea wake, wenye mtazamo kulinda maslahi binafsi, familia waonywa. Mangula atajwa tumaini la mwisho kusimamia kanuni haki. Haya, Rais Kikwete afariji waathirika wa dhoruba. Pichani hapa anaonekana Rais Jakaya Kikwete na mkewe Mama Salma Kikwete wakiwapa pole baadhi ya wananchi ambao nyumba zao zilianguka na kuezuliwa na upepo kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha katika kata ya Chalinze wilayani Bagamoyo. Rais Kikwete aliahidi kuwasaidia katika janga hilo. Habari nyingine hapa chini, kusimamishwa Kipande TPA. Kipande ni jina la mtu hili. Sita aibua maswali mazito. Jambo Leo, katibu wa hitimu JKT akamatwa, atuhumiwa kutaka kufanya maandamano bila kibali. Mwenyekiti wa hitimu JKT adai amechomwa sindano ya sumu. Vijana wasitisha maandamano, wasuka mkakati mpya. Hapa pichani wanaonekana kiongozi Kamanda Suleiman Kova na kulia mwenyekiti wa hitimu JKT George Mgoba. Haya, habari nyingine, mabaharia 5,000 wapata ajira uchimbaji gesi mafuta. Hoja ya wote, Dira linaandika siri ya fichuka, Ni sakata la ugaidi nchini, wabunge wa apa kuwasha moto bungeni. Haya, vigogo wahusishwa mauaji ya albino, lakini picha inayoambatana na sakata la ugaidi anaonekana mkuu wa majeshi ya JWTZ Jenerali Davis Mwamunyange. Habari Leo linaandika wizara ya nishati ya mtisha waziri, asema ni wizara ngumu, ataka aombewe, kubadilishwa mawaziri kila mara kwa mtisha. Haya, haitakuwa ajabu kuuacha UDC, ni kauli yake DC mpya huyu Mwakalebela. Uhuru linaandika majengo daa yaibua hofu, zimamoto hawana vifaa vinavyokidhi, mwisho kuzima moto ni ghorofa 18 tu. Haya, RC acharuka, wadau waeleza sababu. Hapa pichani linaonekana moja ya majengo marefu ya ghorofa yaliyoko katikati jiji la Dar es Salaam, ambayo idara ya zimamoto imekiri kuwa ni vigumu kudhibiti ajali za moto unapotokea. Mke aliyemlisha sumu Rais Zuma atimuliwa. Huyo ni mke wa Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma na Mpumelelo Ntuli Zuma Mantuli ametumuliwa kwenye makazi ya Ikulu baada ya kubainika kumwekea mumewe sumu. Haya, urais 2015 vigogo wa CCM watoleana uvivu. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, tunaanza na gazeti ya The African linaandika Kenya yaizidi Tanzania katika kuvutia uwekezaji wa nje ni kwenye masoko ya hisa. Haya, linaandika pia gazeti hili chini hapa ni kuhusiana na sakata la Tegeta Escrow, lakini linaandika kuhusu sakata la Escrow, kiini kikubwa ni kuhusu madai ya benki ya Standard Chartered kwa kifupi SCB dhidi ya PAP kwa kuwa ni ya halali ama la. Nunua gazeti hili la The African usome kwa undani habari hiyo. Lakini kwa juu kabisa pale kuna habari ndogo imeandika licha ya ufaulu wa alama za juu, viwango vya elimu bado viko chini. Daily News. Daily News linaandika kuhusu moja ya jambo lililojadiliwa kwenye mkutano wa hivi karibuni wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na ushirikiano wenye tija katika suala zima la biashara baina ya kanda tano za kiushirikiano za Afrika ikiwemo SADC, COMESA, Jumuiya ya Nchi za Jumuiya ya Afrika Magharibi, ECOWAS. Hapa wanajaribu kuangalia namna gani wanavyoweza kuepuka vikwazo visivyo vya lazima ama kero zinazokwaza kufanya biashara kati ya hizo kanda tano za ushirikiano za bara la Afrika.